Hujambo na karibu na ripoti kutokea ulipo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Julius Nyerere International Airport. Na hapa leo Young Africans Sports Club wanayo safari kuelekea kule nchini Algeria. Wanakwenda kucheza mchezo wa ligi mabingwa barani Afrika hatua ya pili ama round ya pili, kundi A. Hivi sasa wanaalikwa na MC Alger ambao mchezo wao wa kwanza ugenini walitoa suluhu ya bila kufungana na TP Englebert Mazembe 0-0, huku Young Africa mchezo wa kwanza akiwa nyumbani akipoteza mbele ya Al Hilal Omdurman mabao 2-0. Hivi sasa Young Africans tayari amekwisha anza safari hapa kuelekea kule nchini Algeria kwenda kumenyana na bingwa mara moja wa ligi ya mabingwa barani Afrika MC Alger. Alitoa taji hilo mara ya kwanza na ya mwisho, wakati Young Africans hivi sasa akitafuta rekodi yake ya kwanza ya kulitoa taji hili kubwa barani Afrika. Safari ni hatua, unapomfunga MC Alger ndiyo safari moja ama hatua moja kuelekea katika kile ambacho unakitaka, kwa maana ya kuwa bingwa wa ligi hii ya mabingwa barani Afrika. Naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljadaziza Ali Shentembo, na hii ni Ayoma Media. Karibu na ripoti kutokea hapa na nitakuonyesha kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Young Africans wakianza safari kuelekea kule nchini Algeria. Lengo ni kwenda kumenyana na MC Alger katika jiji lile la Alger pale nchini Algeria. Kikosi kimesheheni nyota ambao wote wanaunda kikosi cha kwanza, lakini nikirejelea maneno ambayo yamezungumza Patrick, kocha mkuu wa MC Alger katika mkutano na waandishi wa habari, maana baada ya kumaliza mchezo wake wa ligi kuu ya pale nchini Algeria, alisema anaheshimu Yanga. Yanga ni timu kubwa na anawafahamu kwamba wao ni timu kubwa. Aliwaona wakifika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliotamatika walipocheza na USM Alger na wakamaliza kama kaimu bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ama mshindi wa pili wa ligi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Yeye alikuwa kama ofisa wa CAF na alipata nafasi ya kumuuliza swali kocha mkuu wa kipindi hicho Nasreddin Mohamed Nabi, na akapata kumuuliza swali. Yeye anasema Yanga Afrika ni timu kubwa na anaamini watakuja kwa ukubwa ule ule katika mchezo huo. Vipi kwa Sead Ramovic? Yeye itakuwa ni mechi yake ya pili na ni mechi yake ya kwanza ugenini katika michuano hii mikubwa barani Afrika. Yote kwa yote, naombea Young Africans waweze kupata matokeo yaliyo bora, iwe ni faida kwa Tanzania na faida kwa nchi. Naitwa Jadu na hii ni Ayoma Media, endelea kusalia nasi. Mchezaji huyo wa Young Africans Shadrack Boka, raia kutokea nchini Kongo, amewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na lengo ni moja tu, kuelekea kule nchini Algeria kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wao watakuwa ni wageni wa MC Alger katika mchezo wa raundi ya pili Group A, na ambavyo Shadrack Boka anawasili hapa katika uwanja wa ndege kimataifa wa Julius.
Mkono. Bwana wewe ndugu yangu. Subiri anakushike mkono Tongo. Bana golikipa Abdultwalibu Msheli na Dickson Job wakiwa wamefika airport tayari kwa safari ya USM Alger. 5,000. 5,000. 5,000 haijafika, leta buku.
Hoja huu ni kuwahi.